Hivi Billnass ushawahi kupata msala wote ambao ulikufanya ukakaa nyuma ya nondo ukawekwa gerezani au polisi hivi?
Gerezani sijawahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kituoni imewahi kutokea, lakini ilitokea mara moja, na kwa sababu za, unajua zamani ilikuwa mnaweza mkakutwa mmekaa kwenye viti alafu mkakamatwa wetu wazuulaji.
Yeah.
Sasa wazuulaji tuko kwenye viti nje ya nyumba yetu, umeona?
Yeah.
Ishai kutokea hivyo, tumepelekwa polisi na viti vyetu, tumeambiwa sisi wazuulaji wakati tulikuwa nje ya nyumba yetu na tuna viti vyetu.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na kufika polisi unakuta unapewa vitu vingine, unaambiwa wale, kwa sababu tumekamatwa kwetu, wakaenda wakamatwa watu wengine mtaa wengine, mnajumuishwa wote, mnakuwa pamoja, walichokamatwa nacho wale mnapewa na nyinyi, mnaambiwa mnahusika na kesi moja.
Yeah. Yeah.
Nilishangaa sana wakati huo, lakini na nadhani vitu ambavyo wakati mwingine bado vinawatokea watu wengi, unaona, na sio kama vimeisha, labda hata mimi naweza kanitokea tena au nini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ilinishangazaga sana. Hiyo ndio sababu ambayo tulipelekwa kama uzuraji.
Yeah.
Sio kama bado siku hizi wanakamata wazuraji, lakini tulikuwa tumekaa kwenye viti na ni nje ya nyumba yetu, na ilikuwa sio usiku, unaona.
Yeah. Mm-hmm.
Ya, ilikuwa ni mchana mchana, sio asubuhi ilikuwa ile.
Mm.
Ya, nakumbuka siwezi kusahau, ilikuwa mwezi wa Ramadhani kwa kipindi. Kwa hiyo tukakamatwa nje pale wengi tu.
Yeah. Yes.
Tukaambiwa wazururaji, wale tulikuwa tumekaa, unajua ilikuwa ni siku ambayo sio siku ya kazi na wakati ule mimi niko chuo, ilikuwa sio siku ya masomo, kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu nje ya home.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Moja story ambayo nishai kusikia Billnass kufikishwa polisi ilikuwa ni mpiga picha wa Free Nation wa Nay wa Mitego. Inasemekana kuna changamoto ilitokea mpaka mkafikishana polisi, kiasi kwamba sasa kufikisha polisi afu naye ikawa kama anamjaza upepo yule mpiga picha bwana, vipi polisi fresh eh? Ikatokea bwana, kumbe Billnass ukamind kinoma noma Nay wa Mitego. Ni story ya kweli kwamba ulimind Nay wa Mitego kuhusiana na hiyo issue?
Lakini hiyo sikukaa ndani. Ya sikukaa ndani, umeona. Nilimind kwa sababu ya namna ambavyo walihandle hiyo situation.
Mm.
Of course huwezi kupanda kwenye gari yangu ukasema labda ulidondosha kitu alafu wakapush mimi nilipe.
Mm. Mm.
Ile ni gari yangu, nimekupakia na nimetoa kama lift na msaada, na uliposema umepoteza kitu nimeweza kuja kukwambia tusaidiane kutafuta.
Mm.
Hata ningeweza kukusaidia kukupa kitu, lakini lazima tutazame. Mfano leo mtu anaweza akapanda gari yako akasema ameangusha saa ukalipa, au sio?
Ndio.
Kwa sababu uko katika nafasi ya kulipa.
Mm.
Kesho mtu akisema ameangusha labda kipande cha dhahabu cha dola milioni 1 au ameangusha kitu ambacho hata cha milioni 40, sitakuwa vita kubwa sana.
Mm. Yeah.
Kwa mimi hata nilivyoenda polisi niliwaambia polisi wahandle hiki kitu katika misingi ya kisheria.
Mm. Mm.
Wasiende kitu kwa nafasi nilokuwa nayo kwamba kwa sababu wewe Billnass fanya hivi hapo, kwa sababu hii ni nchi ambayo inaendeshwa na utawala wa kisheria na lazima utazame haki za pande zote mbili.
Yeah. Sure.
Hata kama tunataka tumsaidie mtu, lakini lazima kuwe katika mstari wa haki kwamba kuna jambo hili na hili.
Mm. Iwe balance.
Sababu inaweza kutokea tu mtu akasingizia kitu, alafu kwa sababu mimi ni Billnass niweze kutoa kile nilicho nacho. Maisha hayapaswi kuwa hivyo, umeelewa?
Yeah. Na kumbuka wewe ni Mchaga pia.
Kwa sababu sio swala la uchaga.
Eh.
Desturi na misingi ya nchi yetu ni inaendeshwa kihaki, kisheria, kuna katiba.
Mm.
Kwa hiyo leo mimi Billnass naweza nikasolve ki Billnass nikasema hili naweza kulienda.
Mm. Eh.
Atarudia huo mchezo, ataenda kwa mtu mwingine, anaweza kaadhibiwa vibaya au ikatokea mbaya zaidi.
Eh. Yes.
Na of course mimi nilimind sana. Ni kati ya vitu ambavyo nilimind na niliweka moyoni na nilimshtakia Mungu.
Yeah. Acha.
Kweli kabisa, yani kwa sababu nilitenda fair kubwa.
Eh. Yeah.
Kijana ambao alitakiwa apande labda pikipiki kutoka pale, lakini mimi nikasema una kamera, una vitu hivi na ni usiku, acha nikupe lift uweze kufika sehemu nzuri, na nikampa hela.
Mm. Yeah.
Na ni kijana ambaye nilikuwa nimempa kazi ambayo kama hivi tukiwa kwenye interview niwe naweza kwenda naye, lakini kazi iliishia pale kwa kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo of course ishapita.
Yeah.
Ni kitu ambacho mimi nilishasamehe, ni kitu ambacho siwezi kukisahau, lakini nilisamehe nikaachana nayo kwa sababu ni vitu vya watoto, na Mungu naamini atanilipia au huenda ameshanilipia, kwa sababu ya naamini huenda ameshanilipia ya.
Yeah. Nice. Yeah. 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 Yes. Yeah.